Tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba mhudumu wa afya huko Kilifi ameaga dunia alipokuwa akijaribu kumwokoa mwanawe wa umri wa miaka 2. Hilda Mahikizo na mwanawe waliaga dunia kufuatia mkasa wa moto uliozuka kutoka chumba cha kulala. Wakati wa tukio hilo, mwanawe mwingine alikuwa nje na babake, wakazi wakidai kuwa moto huo ulisababishwa na nyaya za nguvu za umeme. Kevin Mutai alifika eneo hilo, anajiunga nasi kwa njia ya simu kutoka Madzimbani, Mariakani. Naam Kevin, tueleze hali ilivyo kwa sasa.
Naam, kwa hakika Nur, ni taarifa za tanzia ambayo imegubika familia pamoja na jamaa wa mwenda zake. Wakati wa kisa hicho, wakazi wanasema kwamba mkasa huo wa moto ulizuka mwendo wa alasiri, wakati ambapo mamake alipokuwa dukani, babake pia mwenda zake alikuwa na mwanao mwingine wa kike, na ni wakazi ama majirani ambao walifika pale na kuanza kupiga kamsa, ambapo wakati walipoona moshi ambayo imeweza kuchipuka katika chumba hicho, na hapo ndipo baada ya muda mfupi walipoweza kushuhudia moto ambao ulikuwa unasambaa kwa kasi sana, ikisemekana kwamba mamake alijaribu kwenda kufika pale chumbani kumwokoa mwanawe, lakini kwa bahati mbaya alilemewa na moto huo mkubwa na pia alifariki kutokana na mkasa huo. Majirani vile vile wanasema pia kwamba babake vile vile alijaribu kuingia kule ndani, lakini kwa sababu ya moto huo ulikuwa mkubwa alilemewa na ikabidi tuweze kutia juhudi kukusanyana kama majirani, kutumia kila mbinu, kuchota maji visimani kuweza kuzima moto huo, wakielezea pia changamoto ambazo walikumbana nazo wakati walipokuwa wakijaribu kutafuta usaidizi kutoka kwa serikali ya kaunti, hasa baada ya kuwapigia wale zima moto. Walifika baada ya masaa 2, lakini kwa wakati huo walipofika wanasema kwamba tayari marehemu pamoja na mwanawe walikuwa washaaga dunia. Kwa hakika ni taarifa za kusikitisha, ila tu kwa sasa tunaarifiwa kwamba maiti ya Hilda pamoja na mwanawe imehifadhiwa katika hospitali ama makafani ya hospitali ya Kilifi. Kwa sasa pia tumemwona pale mumewe marehemu pamoja na familia wameweza kuitwa na maafisa wa polisi ili kuweza kuandikisha taarifa kutokana na kisa hicho. Vile vile wakazi wakiachwa na mshangao, wakidai pia kwamba ni moto ambao uliweza kusababishwa na hitilafu ama nyaya za nguvu za umeme, lakini hilo hatujaweza kulithibitisha kwa hakika. Tutaweza kusema pia na maafisa wa polisi ili kuweza kubaini ni yepi ambayo wameweza kupata kufikia wakati huu baada ya kufanya uchunguzi kuanzia hapo jana. Kwa hakika ni taarifa ambazo tutaendelea kufuatilia kwa kina, tutakupakulia katika taarifa zetu za saa 1 na saa 3. Nuru.
Naam, shukran sana Kevin Mutai, pole sana kwa familia hii.